Ndugu waandishi wa habari, tarehe 13 mwezi wa 7 mwaka 2022 katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Kaskazini Pemba kulikuwa na kesi ya udhalilishaji, kesi ya kubaka ambayo ni Wete IR 251 ya mwaka 2022. Mlalamikaji katika shauri hili alikuwa ni Salma Seif Faki, na mtuhumiwa katika shauri hili alikuwa ni Rashidi Isihaka Hadidi. Katika shauri hili lilipoanza kusikilizwa, kesi iliondolewa mahakamani kwa mlalamikaji au shahidi mkuu kwa upande wa serikali kukanusha kwamba mtuhumiwa siye muhusika halisi aliyembaka. Awali katika maelezo yake, mlalamikaji alimtaja mtuhumiwa kuwa ndiye aliyehusika katika kitendo hicho cha udhalilishaji na alimbaka. Baada ya hatua hizo na kesi hiyo kufutwa, Jeshi la Polisi mkoa wa Kaskazini Pemba lilichukua hatua zifuatazo. Lilimkamata shahidi mkuu ambaye ni Salma Seif Faki na kumfungulia kesi ya kutoa taarifa za uongo kwa jeshi la polisi, ambapo alifunguliwa kesi ya Wete IR 367 ya mwaka 2022 na anatarajiwa kufikishwa mahakamani wakati wowote kusomewa shtaka hilo. Nitoe tu wito kwa wale wakazi wa Kaskazini Pemba ambao wanahusika na haya makosa ya udhalilishaji. Haya makosa ni makosa ambayo sasa hivi yameshamiri na tunayapiga vita. Juhudi za jeshi la polisi ni kupambana na vitendo hivi ili viweze kuisha katika jamii, lakini nakwamishwa na juhudi za wananchi na hasa mashahidi kuwa na muhali wa kutowatendea haki watoto wao au waliotendewa vitendo hivyo, na mara nyingi huwa na muhali wa kulipana au kuoneana huruma, na kesi hizi mara nyingi huwa hazifaniki. Ili kukomesha vitendo hivi basi na haki iweze kutendeka, ni azma ya jeshi la polisi kuwaomba wananchi kushirikiana nao ili kuhakikisha kwamba vitendo hivi vya udhalilishaji vinakoma na muhali hautakuwepo hata kidogo, kwa sababu hata kama aliyetendewa ataonyesha kubadilika mahakamani, kutotoa ushahidi ambao unaendana na kesi aliyokuwa ameshtaki polisi, polisi itamchukulia hatua za kisheria stahiki na haki itatendeka. Kwa hiyo huyu victim ambaye ni Salma Seif Faki tutamfikisha mahakamani wakati wowote kwa hilo kosa la kutoa taarifa za uongo.